Bwana, mambo vipi? Welcome again kwenye Perfect Recap na mimi Mo Junior, bila hakuna kipingamizi. Sasa leo katika Perfect Recap, kama ilivyo kawaida yetu, kukuletea uchambuzi wa kiburudani ambao kila siku huwa tunakufikishia. Kama wewe mdau wetu, cha kwanza usisahau kusubscribe katika channel yetu ya Perfect Bongo TV, angusha na comment kwa haya yote ambayo tutaweza kuongea, kama vipi, angusha na like ikiwezekana. Sasa leo katika Perfect Recap tumekuja na list ya wasanii wasomi. Awali ya yote kwamba katika vitabu mbalimbali ilisemekana kuna msemo unaosema usiiache elimu kaenda zake, yani mshikilie elimu vilivyo, yani elimu usiiache sana kwa upande wa dini nyingine ya Kikristo, lakini kwa upande hata Waislamu wenyewe wanasema ikra, yani someni, kwamba msome sana. Ndo katika listi hii ya wasanii tunakuletea wasanii ambao wasomi sana katika Tanzania listi ya wasomi, na atakayefungua listi yetu leo kwa upande wa leo ni msanii wa hip hop Nikki Mbishi. Yeye bwana Nikki Mbishi na ni msomi wa Computer and Science Engineering, lakini kwa ngazi ya diploma. Bwana Nikki Mbishi licha ya kufanya hip hop kwa uzuri kabisa na tuwakilisha vizuri katika mziki wa hip hop, lakini pia amefanya vizuri katika suala la elimu, kuiacha elimu ende zake bwana. Unajua zile. Lakini katika namba 6 ya kwetu leo imeshikiliwa na msanii wa hip hop mwingine bwana, mwana hip hop mwingine wa kike ambaye ye huyu si mwingine ni Chemical. Chemical yeye amemaliza katika chuo kile cha UDSM pale Dar es Salaam UDSM University, na yeye amefanikiwa kutunukiwa katika ngazi ya Master Art in Heritage katika ngazi ya kwa elimu yake ni Masters ya Art in Heritage. Lakini bila kusahau, turudi nyuma kidogo, Chemical msanii huyu wa kike wa hip hop alifanikiwa kuchukua tuzo akiwa anasoma pale UDSM, alichukua tuzo ya mwanatafiti bora wa mwaka katika chuo cha kile cha UDSM. Lakini licha ya yote, Chemical amefanya vizuri sana katika masomo yake na katika ngazi yake ya masters. Kwa hiyo hii ikapelekea kupata scholarship ya yeye kwenda kusoma katika nchi ya Scotland na katika chuo cha St Andrew. Kwa hiyo hii imekuwa chachu kubwa kwa wasanii wengine ambao wanamwangalia Chemical au kuna chipkizi wengine wanamwangalia Chemical kwamba tukamate vyote viwili, tusimwache sijui eti elimu akaenda zake alafu sisi tukabaki tuna mziki kwamba mziki hamna. Si unajua masuala haya huwa yana mwisho, kama tunaona viongozi mbalimbali, lakini wote walisoma hawa, ndo ikawa hivyo namna gani. Lakini katika nafasi inayofuata, nafasi namba 5, hii imekamatwa na msanii wa hip hop tena bwana. Hip hop bwana, wamekuwa kipaumbele sana katika mambo ya swala la elimu, na huyu si mwingine ni Bill Nass. Bill Nass bwana naye amekuwa katika ile amemaliza katika chuo cha CBE pale akisomea mambo ya biashara katika jijini Dar es Salaam, chuo cha CBE, na amefanikiwa kutunukiwa ngazi ya stashahada ya kwanza. Kwa hiyo Bill Nass naye katika kundi la elimu bwana yuko vizuri bwana Bill Nenga, na amefanikiwa kuchukua hiyo stashahada ya kwanza katika ngazi ya elimu ambayo imemfanya yeye ajitanue kidogo katika wigo wa elimu na mambo ya biashara biashara. Kwa hiyo usishangae kama unamuona anafanya biashara mbalimbali, afanyi tu kwa kujitungia, bali anafanya kwa talanta yake ambayo Mwenyezi Mungu amemjalia, huku akiendeleza gurudumu la muziki vizuri kabisa, na tunaona madude juu ya madude, lakini kichwani napo zipo, yani kichwani elimu ipo, yani. Usione labda anafanya mambo kimtindo mtindo hivi, lakini elimu nayo ni zipo. Lakini nafasi namba 4 ya leo imeshikiliwa na mwanamuziki mwingine huyu kutoka hapa hapa Tanzania, lakini kwa sasa yupo nje huko, ni Vanessa Mdee. Hakuna kipingamizi kabisa kwa Vanessa Mdee. Tumemwona msanii mkubwa sana na amefanya ngoma nyingi sana, amefanya kwa ubora ule wa kiasi chake ambacho ameweza kufanya wasanii wengine ambao wanamwangalia wa kike ambao wanatamani kuwa kama Vanessa, wanatamani kufika hatua kama aliyofika Vanessa. Lakini mbali na yote hayo, Vanessa amefanikiwa pia Vanessa Mdee naye amesoma bwana katika kile chuo cha University of Eastern Africa na kuchukua shahada yake ya kwanza kabisa aliyoanza kujishughuli, yani shahada yake ya kwanza ya sheria bwana Bibi Vanessa Mdee, kwamba amechukua shahada yake ya sheria katika chuo cha University of Eastern Africa. Kwa katika listi ya wasomi ya wasanii wasomi, Vanessa Mdee ameweza kujichukulia namba 4 pale. Lakini pia mbali na Vanessa Mdee kuna kaupinzani hapa kamekaa kidogo hapa Juu kuna bwana Jux, bwana Juma Jux, na yeye amekaa katika top 3, ameweza kumpiku ex wake bwana lakini kasoma bwana Jux kaweza kumpiku ex wake. Kwa hiyo katika ngazi ya elimu bwana Jux yeye alifanikiwa kusoma katika chuo cha Guangdong kilichopo Guangzhou, na bwana Jux yeye alifanikiwa kupata degree ya computer and science. So bwana Jux naye amesoma bwana katika ngazi ya elimu kubwa sana na amemalizia elimu yake China pale kama hivyo yani. Kwa hiyo katika top 7 ambayo tumekuandalia leo ya elimu kwamba wasanii ambao wamesoma, wasanii wasomi ambao wako Tanzania, sisemi wengine hawajasoma, lakini wasomi ambao kuna kusoma kuzidiana, yani ambao elimu hawajaiacha na walishikilia kindaki ndaki, si unajua zile, mbali na yote yaliyotokea, na wanaendesha gurudumu la muziki vizuri sana. Kama ukizungumzia Jux kwa sasa hivi magoma makali tunaona watu wanaruka nini, tunapari hivyo lakini yote kwa yote hakuiacha elimu bwana ende hivi. Kwa hiyo nafasi ya leo ya namba tatu, top 3 ya top 3 ya leo amechukua bwana Jux, ndio kamekamata pale katika namba 3. Lakini namba 2 tena ni mtaji tena namba 2, tunarudi kwa wanangu wa hip hop, wapenzi wa hip hop. Hapa namzungumzia Hamisi Mwinjuma, mwana FA, mwana falsafa, msanii mkongwe sana na kwa sasa ni waziri wa michezo hivyo sanaa. Kwa hiyo na yeye pia amesoma, hajakaa pale tu labda amewekwa tu mwana FA amepachikwa pale juu. Hii yote ni kwa sababu ya elimu yake aliyokuwa nayo. Bwana Mwana FA yeye amefanikiwa kupata stashahada ya juu ya kwanza katika chuo cha taasisi ya kifedha ambacho, lakini pia Mwana FA alifanikiwa kupata stashahada ya juu ya uchumi kwa mwaka katika taasisi ya fedha, ndiyo na akafanikiwa pale kuchukua stashahada ya kwanza kabisa ya elimu katika masuala ya fedha, yani mambo kama ya uhasibu hivi Mwana FA. So vile vile Hamisi Mwinjuma alifanikiwa kutunukiwa cheti cha teknolojia ya habari stashahada ya uzamii wa fedha kutoka Uingereza katika chuo cha Uingereza huko Coventry Uingereza. Kwa hiyo Mwana FA amekuwa chachu kubwa sana ya wasanii wengine ambao wanachipukia au wasanii wengine ambao wapo katika level hii ya wasanii wakubwa bwana, kwamba Mwana FA ameweza kujiingiza katika siasa na amefanikiwa hata wasanii wengi kupata mikopo, amewezesha wasanii wengi kupata mikopo, kuaminisha wasanii kwamba siasa nao ina kitu, kwamba tujiingize katika siasa na tufanye mambo hivi, tuwe wazalendo. Mwana FA apewe maua yake, heshima sana big brother, hamna kipingamizi kabisa. Lakini kwa upande wa nafasi namba moja tunarudi tena kwa wana hip hop, wanangu wa Arachuga, mikono juu, put your hands up. Na tunarudi kwa si mwingine bwana, ni Nikki wa Pili, Nikki wa Pili bwana Nixon Simon au Nikki wa Pili, ambaye yeye kwa upande wake amesoma elimu ya juu kwa stashahada ya pili sasa, na ikumbukwe ana stashahada ya pili huku anaendelea na masomo yake kupata stashahada ya tatu, yani PhD katika chuo kikuu cha Dar es Salaam. Kwa hiyo mwana Nikki wa Pili ambaye ni naye siku hizi amejiingiza katika siasa na kiongozi mzuri, ana elimu bwana, ana elimu ambayo imemfikisha pale alipo, na tuheshimu elimu za watu, tuheshimu taaluma za watu. Lakini mbali na yote hayo, Nikki wa Pili tumemuona katika burudani mbalimbali na amesongesha mziki wa hip hop vizuri sana, amefanya mambo makubwa sana, amefanya collaboration na kubwa sana, akafanya collaboration nyingi sana. Kwa hiyo list ya wasomi kama hiyo, dondoka hapo katika comment tuambie bwana, msanii gani ungependa na wewe labda angesoma sana lakini hakuwepo katika list hii ya wasomi. Si unajua zile, labda kuna msanii wako, wasanii wapo wengi sana, tumaanishi wengine hawajasoma, wamesoma, ila kuna kuzidiana kwa elimu. Kwa hiyo tuondoke katika comment tuambiane kwamba ni nani na nani ungependa awepo katika list hii ya wasomi. Lakini ndio hivyo bwana, hatusemi kama alikataa elimu, ila mambo mengine labda yaweza kutokea. Kwa hiyo andika kwenye comments bwana, kuna msanii wangu hivi na hivi, andika comment tutazipitia hizo comment, like nini, lakini pia usahau kusubscribe this channel tukuletee uchambuzi mbalimbali wa kiburudani ambao tunakuletea kila siku. Hadi wakati mwingine, shout out to bro, bye bye.